Ya leo tulikuwa na tukio muhimu ambapo kuna watumishi wapya 17 ambao wameanza kupatiwa mafunzo ya utumishi wa umma ambao kwa Kiingereza inaitwa induction course. Kozi hizi ni kwa mujibu wa waraka wa utumishi namba 4 wa mwaka 2005 ambao inaagiza kwamba kila mtumishi mpya mnapoajiriwa lazima apewe induction course. Katika kozi hii au watumishi 17 ambao ni wapya wameajiriwa watajifunza mambo kadhaa ambayo miongoni mwa mambo hayo ni kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003 na marekebisho yake ya mwaka 2022. Pia watajifunza kanuni za kudumu katika utumishi wa umma za mwaka 2009, muundo wa serikali na uendeshaji wa shughuli zake, maadili katika utumishi wa umma na rushwa mahali pa kazi, mapitio ya sheria ya utumishi wa umma namba 7 ya mwaka 2002, maboresho katika utumishi wa umma na mifumo ya upimaji utendaji kazi yani OPRAS, huduma kwa wateja, utunzaji wa kumbukumbu na usalama wa serikali. Aidha, tunatarajia kwamba mambo makuu ambayo watayapata hawa watumishi waliofundishwa, pamoja na kujua moja kwa moja hivyo vipengele vilivyochukuliwa, lakini swala kuu ambalo watakuwa wamelivuna katika mafunzo haya, watakuwa wamepata nidhamu, watakujua mambo ya nidhamu ya kazini serikalini, watajua mambo ya utendaji wenye ufanisi, uadilifu na uwezo wa utendaji bora wa kazi katika utumishi wa umma. Kwa hiyo kwa kifupi, hayo ndio masuala makubwa ambayo tunategemea watayapata. Kwa hiyo tumewahimiza sana wayazingatie hayo na wajifunze kwa bidii ili yale malengo ya semina hii yaweze kufikiwa.
Kwa majina anaitwa Anande Estomi Sawe. Mimi ni afisa ununuzi ambaye ni mwajiriwa mpya katika taasisi Wakala wa Majengo Tanzania. Tumekuja hapa katika Wakala wa Majengo Tanzania kwa ajili ya induction course, ambayo hiyo induction course inatusaidia kama sisi waajiriwa wapya katika taasisi hii kufuata maadili, kufuata kujua kanuni mbalimbali za umma na kufuata maadili ambayo yanaweza kutusaidia katika utendaji wetu wa kazi.
Kwa majina anaitwa Gange Abedi Richard, ni mhasibu TBA Shinyanga. Nimekuja makao makuu kujifunza induction course ambayo inatolewa na Chuo cha Utumishi wa Umma. Leo tumejifunza kuhusu maadili, namna yanavyoweza kutusaidia katika utumishi wetu makazini, lakini pia tumejifunza kuhusu muundo wa serikali. Kwa leo nilivyoona mafunzo yameenda vizuri na tunategemea kutakuwa na mabadiliko makubwa kadri siku tunavyozidi kwenda, kwa sababu tunazidi kupata utofauti kabla ya kozi na baada ya kozi. Kwa hiyo tunatazamia kwamba tutaenda vizuri, Mungu akitupa uzima kila kitu kitaenda sawa.